Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga wamwandalia Saido mwaka mmoja mara baada ya tetesi na uvumi kuzidi katika mitandao ya kijamii. Yanga waamua kumwandalia Saido NTIBAZONKIZA raia wa Burundi mwaka mmoja. Nitaomba ufahamu habari hii kwa kina. Yanga ni wajanja sana. Fasta wamefikia makubaliano mazuri na kiungo wao mshambuliaji Mrundi Saido NTIBAZONKIZA Saido kwa ajili ya kumwongezea mkataba mwingine wa kuendelea kukipiga Jangwani. Saido ni kati ya wachezaji wa Yanga ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu pamoja na wenzake Saidi Makapu, Deus Kaseke, Adeyum Saleh na Fiston Abdulrazak. Star huyo ndani ya Yanga alijiunga na timu hiyo katika usajili wa dirisha dogo kama mchezaji huru akisaini mkataba wa miezi 6 pekee. Champion Jumatano imejiridhisha kuwa Yanga imekubaliana na kiungo huyo kumuongezea mkataba wa miaka miwili licha ya yeye mwenyewe kuomba apewe mwaka mmoja pekee. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, huenda wakafikia mwafaka mzuri wa kumuongezea mkataba huo ndani ya wiki mbili na kusaini baada ya yeye mwenyewe kuonyesha nia ya kutaka kubakia Jangwani. Saido NTIBAZONKIZA ameonyesha ukakamavu na umuhimu wake ndani ya timu hiyo kwa muda mfupi, tofauti na washambuliaji wengine wa kimataifa. Hivyo tumeona ni vema tumuwai mapema kumuongezea mkataba kabla ya kuchukua maamuzi ya kuondoka ndani ya Yanga Sports Club mwishoni mwa msimu huu. Ukiangalia kiwango na uwezo ambao wameonyesha washambuliaji wetu kama Michael Sarpong na Fiston Abdulrazak ni mdogo sana. Hivyo inatufanya sisi viongozi tusitishe mikataba yao. Kwamba Yanga Sports Club, Fiston Abdulrazak na Michael Sarpong mwishoni mwa msimu huu watasitisha mikataba nao kwa sababu wameonyesha kiwango ambacho hakijaridhisha mabosi lakini pia na mashabiki wa Yanga. Lakini kwa Saido NTIBAZONKIZA yeye tunashawishika kumuongezea mkataba mpya, kwani katika michezo mitano ameasisti mara 4 na kufunga mabao mawili. Kiukweli takwimu zinaongea kwake, hivyo hatuoni sababu za kutokumwongezea mkataba mpya, alisema bosi huyo. Alipotafuta mwenyekiti mkuu wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Mbeke Msola kuzungumzia hilo, alisema kuwa ni mapema sana kuzungumzia swala la usajili, kwani hivi sasa viongozi akili zetu ni kuzielekeza katika michezo iliyobakia, lakini ni ngumu kumwachia Saido NTIBAZONKIZA katika timu yenye malengo. Kwamba timu yenye malengo vigumu kumwachia mchezaji kama NTIBAZONKIZA ni kwa sababu ya kile kiwango ambacho amekionyesha ndani ya Yanga Sports Club. Una yapi kuzungumzia jambo hili, lakini pia na ule uvumi ambao ulikuwepo na unaambia kwamba Yanga wanafanya juu chini wamuongezee mkataba aendelee kusalia Jangwani? Una yapi? Share kwenye upande comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.